Tuna shida ya soko.
Ya soko.
Na mimi nikizungumza au nikimpata Mheshimiwa Rais leo, naambia Mheshimiwa, bado Konde tuna shida ya soko. Hiyo ndio shida yetu. Si kama kwamba watu hatulitaki soko, tunalitaka, lakini kwa maana wafanyabiashara ni wengi, sawa, na wateja pia wengi, na ndio maana hii ikaja.
Sasa
Hapa tuna changamoto, najua moja, ngazi moja, na si kwenye nadhari yetu nyingine, hata kiafya hata kiusalama si nzuri. Mungu apishe mbali, lakini ikitokea janga hapa la moto,
bali huyu kwanza anguka, huyu kwanza, maana hakuna ngazi, huku hana ngazi, huyu ngazi sheki wa mbao kule.
ndio hivyo, ndio hivyo, ndio nasema hapa kuna vitu tunajifunza pia kwenye jambo hili. Kwa hivyo sote tukubali, mimi nakubali kama kuna changamoto na nazichukua na nitashauriana na mkurugenzi na nitashauriana na wanaomzidi mkurugenzi, maana wapo wanaomzidi mkurugenzi.
Sasa
Ikiwezekana tuna njia mbadala tufanye, lakini kwanza kitambaa chetu ni hiki, tushone fulana yetu kwa mujibu wa kitambaa tulichonacho, au sivyo?
ndio
Kwa hivyo kwanza tutumie hapa, na mimi nashukuru sana, maana sijapandisha mie huku juu tangu niteuliwe na hata kabla ya hapo, lakini nilipokuwa nikipata nikasema inaonekana kule sokoni juu hakuna mtu, watu wapo.
vile vikuta vinaachwa ngoja DC vile kule watu wamehama, haviko tena, havina mfanyakazi hata mmoja. Na huko chini kuna vikuta, huyu bwana ana vikuta vitano, ana kikuta cha welfare.
Na hao wame
Twasema hao watu ana mlango wa hoteli, wa nini hoteli. Sasa huyu mtu mmoja majuju wa majuju kwenye kaili soko la Konde,
sasa ndo nasema hayo mambo mengine
wewe ndio unomsababisha.
mkurugenzi atayafanyia kazi, lakini ukinipamie kwa mfano saa hivi kwenye kikuta changu kimoja nitakuja nipange nazi tu,
Na bado jamani, mwatuonea, mwatuonea, tutasema mtakuja tuona tuwauza.
watakuja watu kununua nazi. Na mkatibu.
Nampongeza Mheshimiwa Rais Hussein Mwinyi kwa kutujengea soko, ndio kwa tunajivunia tunapata upepo kama huu. Kwa hiyo naomba mimi serikali ya wilaya na serikali ya halmashauri kwamba soko liko vizuri, sisi ni wanunuzi wa hili soko, hatupati tabu yoyote kufanya kuja kununua vitu. Tuomba kitu kimoja tu kwamba mimi na Shehe Juma ni jirani yangu, huyu bwana ni sahiba wangu mkubwa sana, huyo Cheupe ndo hali kadhalika. Kwa hiyo mkinunua kitu pale, hawa wakiniona kwa kweli wanasononeka. Kwa hiyo naiomba serikali ya wilaya watuwekee ngazi, kwa sababu tukipenya huku Juma Hamisi hanioni kule mie, na nikipenya kule hawanioni hawa. Kwa hiyo tusimpe vikwazo rais wetu kwa tujenge soko jingine ili hatujajaza. Kuna vikuta vimoja pale, kuna mambo mengine ya kufanya rais, Mheshimiwa Rais tele tunayo, kuna mashule, kuna mahospitali hayana dawa, kuna mambo kadha wa kadhaa. Kwa hiyo haya mambo madogo madogo sisi wenyewe tunaweza kuyarekebisha kuliko jambo kidogo tu apigiwe simu, sijui sema na Hussein Mwinyi apigiwe simu. Hatutaki masuala hayo. Kwa hiyo mimi maoni yangu naomba mtufanyie hivyo.
Pesa siye humu sokoni wanunua zikabakia, au saa nyingine inawezekana ikawa kankuja zile pesa zake, kwa sababu mtu wa biashara kama hivyo anatakiwa apeleke taarifa, jamani, kesho naja na mzigo, vipi nilete, kabla hajachuma zile vitu, au kama anunua kabla yeye mwenyewe hajanunua. Sie tujipange na kununua ule mzigo wake, kwa sababu sisi tumalizikiwa hapa ni biashara tukapiga simu sehemu tofauti tofauti, kama nini shanifahamu. Lakini ataleta mzigo kama huo, akileta mzigo kama huo, sie twachukua mzigo, lakini mwingine hubakia. Hawezi kurudi nao, lazima atakaa nao chini auze. Lakini sasa akiuza yeye, wakati sisi kashatuuzia, sie huku hatuuzi, abakia nazo yeye, na wahusika wapo na wamuona, wala hawasemi chochote. Angojewa cheupe keembe pale, taarifa zifika kwa kufika. Ushanifahamu eh? Sie nikikwambia humu sokoni hatuna mamlaka ya jambo lolote wanapotusokota.
Mizigo ikawa yaoza fresh tu, tukavumilia vizuri tu, tukavumilia, tukaendelea na biashara yetu. Sasa hizi soko letu limo kwenye mfumo, lishaingia tayari, jamii yote ishaelewa kama biashara yapatikana juu.
Si kweli, si kweli, si kweli, si kweli, si kweli, si kweli.
Shanifahamu mheshimiwa? Kwa maana hiyo, kama biashara yapatikana juu,
DC kweli nyejua pale kuna watu sasa washindwa kwenda ule si muongo huyo, mnafiki huyo.
changamoto yetu sisi ni moja tu. Sisi tuko tayari kukaa miaka yote 1000 mpaka pindi itakapokuwa eneo la kufanya biashara limekuwa dogo. Changamoto yetu sisi ni moja tu, Tuzulieni hawa wadogo wadogo, kwa sababu huko wakifanya biashara wadogo wadogo huko humo ndani ndani hapa kwa Konde mpaka matrekta sasa tumwachia, na huku mpaka maji wapi kule treni tumwachia, na huku mpaka Narani tumwachia, mwisho Narani kwa huko 50 mwisho. Lakini ili eneo hili hapa ndio kufanya biashara hapa sisi kidogo hatukosi riziki, kwa sababu sisi tuna familia, tuna marejesho. Shanifahamu vizuri eh? Kwa maana hiyo hilo ndio changamoto yetu kubwa.
Mimi ndio zangu mimi. Nitakuja kule chini maana watanichafua mimi.
Hayo mengine ya manani hatakipanda juu hawezi hanini basi.
Hawa watanichafua. Huyu juzi juzi kahamishwa pale.
Lakini changamoto nyingine ni ngazi. Mimi niliongea na engineer hapo akanambia wewe unajenga soko hilo hapo.
Mwenyewe bwana sitaki sasa kuzungumza.
Kama uwezekano upo ya kutoboa ngazi hiyo hapo ya kutoboa, na huyo engineer anajenga hapo.
Sitaki. Sitaki hawa watu watakuja kutudanganya mara ngapi mimi nakwambia.
Anambia yeye akamata ukia chini pana uwezo wa kutoboa ngazi nyingine. Lakini kwenye biashara ya kwenye
Changamoto ni ngazi, changamoto ni mlango mmoja.
Isi. Nyinyi mnawalinda wale watu kwa
changamoto ni mlango ni mmoja.
Ni mmoja.
Wallahi hapa.
Lakini kwa kwenye biashara alhamdulillah rabbil alamin, tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunashukuru hasa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi
Biashara inaenda.